La Bwana libarikiwe sana. Hebu nataka kuzungumza juu ya ushindi. Kuna neno ambaye Mungu huwa anazungumza nasi. Vita ni vingi, lakini hakuna haja kupigana. Hata kama mwili umechoka na huwezi kuomba, ile si shida. Na usiseme ai, sasa nitafanyaje? Wewe jiachilie kiwango kwamba maandiko haya inaweza kutenda kazi katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema hivi, Warumi 8:22, kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila sisi wenyewe tulio malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukitazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayetarajia kile akionacho? Mbali tukikitarajia kile tusichokiona, twakingojea kwa subira. Kadhalika Roho naye husaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba jinsi inavyopaswa, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, na kwa kuwa utuombea, na kwa kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Mungu, au akawaita, na wale aliowaita au akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki au akawatukuza. Mstari wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayekuwa mshtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, maana naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida, ni adha, ni njaa au ni uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda Kwa kuwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala si mauti, wala si uzima, wala si malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayo kuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote akitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Baba, ni asante kwa ajili ya neno lako mchana wa leo. Nena nasi kwa undani, kwa upana, tukapata kujua ni wewe tu uliyetuchagua kabla ulimwengu hujaumbwa, na unatujua na unaelewa tunapokanyanga, tunapotembea, tunapoanza, unajua, na hakuna kitu kilichofichika machoni petu. Pokea sifa na shukrani, na ni kwa Yesu tumeomba na kuamini. Neno la Mungu linasema huyu Mungu alituokoa akiwa na malengo na shabaha, na kulingana na neno lake anajua kwamba sisi ni watu kama tunachinjwa usiku na mchana, sisi ni watu ambaye tunauawa kila wakati, lakini Mungu wetu aliyemtoa Yesu Kristo kuwa ngao yetu, kuwa kimbilio letu na kuwa msaada wetu, hakuna jambo linaloendelea maishani mwetu asilolijua. Maradhi, magonjwa, vita vyote kwa kila namna, Mungu anajua. Na Mungu anasema, ama Paul akiandika na kunena hawa Warumi, anasema upendo huu wa Yesu Kristo ni upendo wa ajabu. Kwa hiyo Paul anajua katika Kristo kuna kitu kinaitwa njaa, katika Kristo kuna kitu ambaye kinaitwa vita, katika Kristo kuna vitu ambaye vinaitwa kinyume. Lakini zaidi ya hayo Mungu anasema we are more than conquerors. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana si sisi tukipigana vita hii, ni Mungu mwenyewe akipigana vita hii ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Miili uchoka wakati mwingine ukawa hata kuomba ni shida, lakini hiyo isikushtue, maana kadhalika Roho naye akiwa ndani yetu utuombee tena kwa kuugua kusikoweza tamkwa na mwanadamu. Na kama mwanadamu hawezi tamka, kule kuugua kwa Roho Mtakatifu inakuwa ni ngumu kuelewa lugha ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana Roho Mungu anajua, ana uwezo wa kuchunguza na kuelewa mambo na makusudio ya moyo wa kila mmoja. Na kama Mungu kupitia kwa Roho wake ana uwezo wa kujua, which means ana uwezo wa kujua mawazo ya adui na kile adui anachopanga. Mungu anaweza akasakanya maadui na akaingia katika kambi zao na akalipua kambi zao kabla makombora haijafika kwetu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Maana yeye anajua kila kitu na anaelewa kila kitu na hakuna kitu ambacho ajui. Maandiko hayo kama kuna mstari huo ambaye tuliusoma hapo 24. 24 mstari huo umenena mambo ambayo ni mambo ya kututia moyo na mambo ya kutuwisha nafsi zetu. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana hakuna haja tena. Kwa maana ni nani anayetarajia kile aonacho? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hatukai sasa katika kuoteaotea, wainjilisti waje watuhubirie tusikize ndani ya mioyo yetu, ndiye tupeane maisha yetu kwa Yesu. Ukweli wa mambo ni kwamba tumeokoka, na kwa sababu tumeokoka na wokovu tumeukamata, na tunajua tulikuwa ni wenye dhambi na hatutendi dhambi, kile tulichotarajia wokovu wa Bwana, kama vile mtumishi wa Mungu alivyokuwa akishangaa, lakini siku moja akaona wazazi wa Yesu Kristo wakimleta kanisani, naye alipomtazama akaona, ninaona basi wokovu na ukombozi wa Israeli umekuja.
Oh yes.
Kwa hiyo Mungu wangu, hebu niruhusu sasa niungane na babu zangu katika kuzikwa. Sasa mimi na wewe wokovu Tunao sasa, na kama tuna wokovu tuna utetezi, na kama tuna utetezi tuna uponyaji. Kwa hiyo baada ya kupokea wokovu tunavyo vile vitu vyote ambavyo vinatuwezesha kuendelea na wokovu huu na kustahimili mambo yote ya adui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu kile ambacho ulikuwa unatarajia, maana kuna wakati tulidumu kwenye dhambi tukatumikishwa na dhambi, tukasema, Mungu siku moja naona nitaokoka, niachane mambo haya.
Amen.
Sasa kwa sababu tayari mimi na wewe tumeokoka, tunajua tuna utetezi, tunajua tuna uponyaji, tunajua tuna kile kitu, tunajua hata tufani ya dunia hii inavyovuma, uona pa kujificha napo ni mikononi mwa Mungu. Maana ndani ya Yesu haimaanishi kwamba tufani hazitavuma. Tukiwa ndani ya Yesu, tufani zaidi ndivyo zinavyovuma, na tufani zinapovuma, basi nataka tuelewe Mungu yuko upande wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So ni vyema kujua mwaka huu wa 2020, iwe ni njaa, iwe ni shida, iwe ni mapigano, iwe ni makombora ya aina gani, simama na Paulo kusema hata shetani uje na njia gani, sioni wewe ukinitenganisha na kile nilichopata ndani ya Yesu, yaani upendo wake aliponipenda wakati mimi nilidumu kwenye dhambi. Sioni kama kuna kitu chochote sasa kinaweza kunitenganisha na upendo huo wa Yesu Kristo. Unaweza kupanga mbinu zako kuniua usiku na mchana, maana Paulo anasema tunauawa mchana kutwa, lakini hakuna kitu kinachoweza kututenga na upendo wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wakorintho wa pili mlango wa pili na mstari wa 14, na hivi ndivyo inavyosema: ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yaani tukiwa katika mambo yote ni kumshukuru Mungu, maana yeye hakika wakati shetani analeta mbinu zote, sisi tunaposimama tunakuwa ni manukato mbele ya Mungu. Yaani unasema Mungu uniokoa na shida hii, na hiyo ikifika puani mwa Mungu, hiyo ni harufu ya kushuka na kuleta utetezi wako na kuhakikisha Mungu yu pamoja nawe katika shida, katika hatari. Mungu ndiye anayeweza kutushangiliza na kusababisha sisi tuendelee kuwa harufu ya kumvutia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. 15. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yaani sisi ni manukato ya Mungu. Shetani anakupaka matope na uvundo wa kila namna, lakini wewe ni marashi. Hakuna kitu kibaya kama shetani kurusha makombora na anahakikisha hiyo kombora itasababisha wewe uachane na kile unachojua ni chema ndani ya Kristo, lakini hicho kinakuja kukuta unakwazwa tena, wewe haukwaziki. Unatukanwa, lakini ndani yako hakuna kitu ambaye kinaweza kureact kwa negatively.
Oh yes.
Unafanyiwa vituko kwa kila namna, lakini wewe unakaa kama mfu. Yaani wewe hauwezi ukareact kwa jambo lolote mbaya ambayo shetani anajua akituma hiyo reaction yako itakuwa ni upande wake. Yaani sisi ni manukato ya Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
We are more than conquerors. Maana mambo inakuja ambaye ni ya kukutoa ndani ya wokovu, lakini yule anayepanga mbinu hizo anakuangalia, anafanya yale mambo akiwa 100 juu ya 100. Huyo sasa nimemuondosha katika barabara hiyo, lakini anaona unainua mikono kama mtumishi wa Mungu Stefano, Bwana wasamehe, maana hawajui watendalo. Hiyo lugha ni lugha tamu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Wakorintho hapo hapo wa pili 10 na mstari wa 4. 10 na mstari wa 4, hivi ndivyo Biblia inavyosema: maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani silaha zetu zina nguvu ndani ya Mungu hata kuweza kuangusha ngome. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama vile Bishop ametangulia kusema, si kwamba vita ikipigwa ama mambo ukisikia inakuja masikioni mwako na inaingia katika moyo na kuchafua anga ya moyo wako ukae kama kuna kitu kimechafuka. Uelewe Biblia kutoka mwanzo sema vita si vyako. Na si ati kwamba ati huyu kijana anaitwa Abel, si kwamba alikuwa muoga. Ilo jembe labda kama angepata mwana angeikinga na kumaliza huyu ndugu yake, lakini hata wakati amemgonga damu ikitiririka, ai, ndugu yangu mbona hivyo, ndugu yangu hivyo ndivyo umeona, ndugu yangu vile ndivyo umeona. Yeye mwenyewe akiwa anaelewa yeye ni mbegu ya Mungu, angeweza kuwa katika roho na kumgonga huyu jamaa na kumaliza, ili neno la Mungu litimie. Damu yake ina uwezo wa kunena. Abeli mambo yake iliisha, lakini akiwa amekufa damu yake inanena. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama damu ya Abeli ilinena, na wakati huo Roho Mtakatifu alikuwa hajaanza kuruhusiwa kuingia, nje kama damu ya Abeli inanena, nje kwa wale watu ambaye tuko ndani ya Yesu na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, wakati tunatupia makombora na vita vinakuja na mambo inatupata na tunakuwa kama Yesu vile alivyokuwa. Kama kondoo anajua ninaenda kuchinjwa kwa ajili ya watu fulani, kama kondoo anajua sasa ninapelekwa slaughter house na ninajua kuna machungu na kuna matatizo, lakini ili kanisa likazaliwe na shetani akajue mimi si kidogo vile anafikiria. Yesu kama kondoo, Biblia inasema hakufunua kinywa chake, hakusema lolote, lakini alienda na mambo hayo yote ikatimia na kanisa ikazaliwa. Na ndipo mimi na wewe tunaweza kutana tukasema Bwana Yesu kaso.
Hallelujah.
Amen.
Tunaweza kutana wakati wowote, hata si wakati wa ibada, na tukasema Bwana Yesu kaso sana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuwe na mpango wa kuona kusema hayo ni kitu gani kilipitia. Yesu akasema nimeushinda ulimwengu, na vile nimeshinda ulimwengu nimewapatia ushindi huo.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kama Yesu angekuwa na ule uchoyo unakuwa na wanadamu, basi tungekuwa tuna shida sana. Yesu anasema nimeushinda ulimwengu, na vile nimeushinda ulimwengu na ushindi huo nimewapa. Ndivyo nasikia Biblia inasema all power has been given unto me, na power hiyo Mungu anasema nimewapa. Enendeni sasa ulimwenguni mkaokoe, mkafufue na mkaweze mkaponye.
Amen.
Nilisema juzi pale Matthew 10:24 nikasema Yesu hawezi sasa kutoka mbinguni na aje kufufua. Biblia inasema mimi na Yesu anasema enendeni kote ulimwenguni mkakemee mapepo. Enendeni ulimwenguni sasa mkaponye na hata kufufua. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen.
You are more than a conqueror. Wewe ni zaidi ya mshindi, na hakuna kitu chochote kile ambacho shetani anaweza fanya kikawa ni ushindi. Maana Mungu anasema sitawaacha hivi hivi.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Maana Mungu ni Mungu wa mipangilio, na Mungu wetu anakuwa na order ingine na system yake haiwezi kuharibika. Sababu Mungu wetu aendagi na saa kama hii ya mkono. Mungu aendagi na chronos. Our God is our God of kairos.
Oh yes.
Yaani kairos ni fulfillment. Wakati unaokualika ukitimia, na hawezi kusema hajui kuimba, maana ni Mungu akiimba ndani yake.
Amina.
Na ni wakati utakapojua hali hiyo, basi tutaelewa Mungu ni wa ajabu. Anaelewa Mungu wetu hawezi akatuacha hivyo hivyo. We are more than conquerors.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ni wa 5 na mstari ni wa 4.
Whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni kitu ambayo unataka uone physical. Hii ni maji ya nation ambayo maji hata kama una kiu ukichukua namna hii itatuliza kiu. Huu ndio ushindi ushindao, yaani hiyo imani tuliye nayo. Ulimwengu hata unaelewa kuna watu wanaoishi katika ulimwengu huu lakini wanaweza kuushinda ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hii yani kile kilichozaliwa na Mungu, kama mimi na wewe tumezaliwa na tumetangulia kuambiwa wakati Mungu aliyekuwa akikuumba alikuwa na kitu on his mind. Wewe ukienda kazi yako ni kuambia fundi, nimesikia wewe ulikuwa Mombasa Polytechnic na kazi ya joinery umeisomea kabisa kabla, hiyo sina shida. Na wakati wako na vitabu, unaenda kitabu anakuambia sasa, hebu chukua vitabu hiyo. Na yeye anaendelea kuranda vitu vyake. Nimeona nataka meza kama hii. Haina shida. Mbao ndio hizi, ndio hizi, unataka mbao gani, mvula kila kitu. Lakini the moment na kupitia siku tatu uliona mbao. Lakini ukifika pale wewe mwenyewe hautaweza kuanza kutafuta na hii coffee table umeiunda, hii meza umeiunda, lakini ilikuwa mbao tu kama hizi. Lakini kwa sababu yeye anajua kuleta kile kitu ambacho kinatoshana pesa yako, wewe mwenyewe unasifu. Mungu alikuumba kwa sura na mfano wake, na anaposema kilichozaliwa na Mungu kina capacity ya kushinda ulimwengu. Maana Mungu alituumba, alijua ulimwengu huu kunakuwa kuna mambo. As long as we put our faith on in him, huku ndiko kushinda kuushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani tuliye naye ndani ya muumba wetu Mungu wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ni vema kujua kwamba you are more than a conqueror. Na ni vema ujue kwamba kule kumwamini Yesu kabisa na kuamini ulizaliwa, yaani kilichozaliwa na Mungu hakika kina uwezo wa kushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda. Huu ndio ushindi ushindao ulimwengu, hiyo imani tuliyo nayo ndani ya Mungu na ndani ya mwanae Yesu Kristo aliyeushinda ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Fungua tena Luka 10:19. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hata kwa Yesu akatuonya, maana alijua kuna watu watakaoingia ndani ya wokovu, wakienda wakimpiga shetani, shetani anapoanguka anasema, leo shetani amejua mimi si kidogo. Yesu hapo akamwambia mambo haya yote nimewapa, nyoka na inge na vitu vyote utaiona pale, lakini hautatetemeka, utaikanyanga na wala haitakudhuru. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Halitakudhuru. Lakini kitu kimoja Mungu anatuambia pamoja na haya na hiyo authority, mamlaka haya nimewapatia, nataka furaha yenu iwe mnasikia kuburudika, kwa sababu you are in my book.
Amen.
Majina yenu imeandikwa katika kitabu cha uzima.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Tutofautishange maneno ya mitume na maneno ya kinywa cha Yesu mwenyewe. Tazama, nimewapa amri. Amri hiyo ni authority.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe. Amri ya kukanyanga nyoka na nge, nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Oh yes.
Yaani nimewapa authority. Hata kama mtu ametumiwa na shetani, anakuwa na roho ya maropo, anakurushia maneno, unasikia umechafuka. Huyu ndugu nini ameniambia? Yaani unakutana mtu anakurushia maneno, sema hata kama hapa nimeokoka, ninasikia yuko mbona si kidogo. Yaani tumepewa nguvu ya kukanyanga nyoka na nge. Na tusiwe na tabia ya kuona nyoka wa porini, tuone watu wakatili na watu waovu. Mtu anaweza shawishi hata mtu akiwa na kanisa na akamdadisi na akamtoa na ukaelewa na ukafahamu. Hayo mambo tunayakusanya na kushtaki Jehova na kumwambia Mungu, wewe ni Mungu, macho yako haina uziwi, macho yako haina upofu, na masikio yako haina uziwi. Na kwa sababu Tumeambiwa Mungu usikia na Mungu uelewa na Mungu ufahamu. Tunamwelezea Mungu naye anashuka mwenyewe.
Oh yes.
Akishuka mwenyewe watu watajaza mwenyewe.
Oh yes.
Daudi anasema katika shida yangu nalimwita Bwana, nalipogeuka upande huu naliona maadui wakawa ni wengi kuliko idadi ya nywele zangu. Wale watu waliyepanga kufungua vinywa vao wakitoa sumu ya nyoka anaitwa fira pasipo sababu walikuwa ni wengi, lakini niliitia jina la Bwana, Bwana naye akashuka. Ndipo Mungu akamuuliza Daudi akiwa mbinguni, unataka nishuke kwa njia gani? Na Mungu akungojea majibu kutoka kwa huyu Daudi. Ndipo Mungu akainamisha mbingu, na alipoinamisha mbingu, Biblia inasema akapiga chafya, akapiga mishale, akapiga radi, misingi ya dunia ikapinduliwa. Akamchukua Daudi, akamnyanyua, akamweka juu ya mwamba.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kutokana kitabu hiyo cha Zaburi 18, Mungu akamuuliza Daudi, unataka nije kwa njia gani? Na Mungu akungojea majibu. Ndipo Mungu akainamisha mbingu na akashuka, akapiga chafya, akapiga mishale, akatawanya maadui na akamnyanyua Daudi.
Oh yes.
Uelewe mahali ambayo kuna vita aina hiyo, Mungu anameja kwa mtu mmoja. Yaani akapiga maadui wote, akapiga mishale wote, kukawa na radi na misingi ikawa imepinduliwa. Mungu akija kuokoa mtu mmoja, akamnyanyua, akamweka mahali juu ya mwamba.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
The Bible says we are more than conquerors. Ile problem ambayo tunakuwa na, it's only to believe on that we are more than conquerors. Wakati adui anapojipanga, how do I position myself? Wakati mambo inapokuja makombora ya kila namna, how do I handle my problems? Maana ndio unasema katika shida yangu, in my personal problem, najua problem hii mimi I cannot solve it. Lakini unapomhusisha Mungu, problem yako inakuwa imemalizika. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Yesu akasema, nimewapa, tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, which means hakuna nguvu ambaye sasa Yesu akusema, lakini hii sasa ndiye siku hapa tumepewa nguvu zote za kukanyanga nguvu zote za yule adui. Haijalishi adui anakuja na fomu ya aina gani. Kitu kimoja ninachokijua na Mungu huyu wetu ni kwamba nguvu zote za yule adui ziko mikononi mwetu, na midomo yote ya adui na mambo yote yako mikononi mwetu. Sisi ndiye tunaelewa huyu Yesu. Bahari ilipochafuka na wanafunzi wa Yesu wakaangalia bahari, hawakuona mchafuko. Waliambia Yesu, sasa tunaona kifo na sasa twafa. Yesu aoni kifo, anasimama na anaambia bahari na kuwe shwari, na bahari inatii, na bahari inakuwa na shwari. Huyo ndiye Yesu ambaye yuko ndani yako. Huyo ndiye Yesu anaye sababu ya kukutetea. Huyo ndiye Yesu ambaye damu yake inanena mema juu ya maisha yetu. Watu wanafurahia kumsifu Yesu na kusema Yesu ni mfalme wa amani, Yesu ni ngao yetu, Yesu ni mponyaji wetu, lakini hawataki kuelewa the lion part of that Jesus. Alipotembea akaona ule mti, akaona huu mti unakaa kama unastahili kuwa na matunda, huu mti unakaa kama unastahili kuwa matunda, na ni wale maadui wako wanaojifanya wako ndani ya Yesu, lakini wanaenda kinyume. Yesu akasema mtu awaye yoyote asile kwako, na Yesu akaenda. He had no time, na akaondoka. Na Yesu makusudi siku iliyofuatia baada ya siku mbili akapita pale na wale wanafunzi wake. Ni desturi ya wanafunzi wakasema, Yesu kwani unaenda wapi? Angalia hii maneno ulisema juzi, angalia. Yesu, he had no time because he believed on that time. Mti ukakauka.
Amen.
Huyo ndiye Yesu ambaye yuko ndani yako.
Hallelujah.
Huyo ndiye Yesu unayemwita akutetee kinyume cha maadui wako. Huyo ndiye Yesu tunayemwita kwa ajili ya watoto tuliye nao. Huyo ndiye Yesu tunayemwita kwa ajili ya masomo ya kila mwanafunzi. Akauambia ule mti, mtu asile tunda kwako, na mti ukakauka.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Daudi anasemaje tena? Daudi anasema hivi katika Zaburi 56. Mtumishi wa Mungu anasema hivi, Mungu koma unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza mchana kutwa, ananionea akileta vita. Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Siku ya hofu yangu nitakutumainia wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata yale mambo shetani anayesukuma inaingiza hofu ndani yetu na ndani ya maisha yetu. Hebu tukawe na tumaini ndani ya Bwana, na kuwa na tumaini ni kwamba utashinda. Katika haya niko na tumaini kwamba nitashinda. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Siku ya hofu yangu nitakutumainia wewe, kwa maana nitakutumainia wewe. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Nimemtumainia Mungu, sitaogopa. Wenye mwili atanitenda nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu anayetumiwa na shetani ni mtu wa mwili na damu. Anaweza akafungua kinywa chake na akanena kile ambacho anaona kinafurahisha moyo wake. Lakini ukiwa ndani ya Mungu, ukiwa ndani ya Jehova, ukiwa unajua El Shaddai ni nani, ukiwa unajua Jehova Jireh ni nani, ukiwa unajua Alpha na Omega ni nani, ukiwa unajua Adonai ni nani, ukiwa unajua Eloheka ni nani, ikiwa unajua Jehova Zekenu ni nani, hautaweza kuogopa. Katika maradhi, shetani asukume maradhi, lakini unajua maana ya Jehova Rafa ni nini. Katika shida iwayo yoyote, yale magonjwa ambayo miguu yote kila mahali kuna uma, unahitaji ukajue the meaning of Jehovah Rapha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi anasema wale wanaoniletea fitina na wale wanaopagawa na kiburi na kufanya mambo yale yote, hakika wanaonekana na nguvu. Mtumishi wa Mungu anasema, lakini katika haya yote, hii barabara ninaona shida, maadui wengine wamefunua vinywa vyao, wanataka kunimeza mchana kutwa, lakini bado niko na tumaini ndani yako, maana tumaini langu na imani yangu ndani yako ni kwamba huku ndiye kushinda kuushindako ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati maadui wanapotumeza mchana kutwa, wakati mambo inapokuja namna hii, je, tunaweza kulichukua neno kama hili na kuomba kama vile mtumishi wa Mungu alisema, Mungu, tena tukapiga breki, Mungu unirehemu, maana wale wanaotaka kunimeza mchana kutwa naona they are serious on that business. Lakini namshukuru Mungu anayeweza kunishangiliza katika mambo kama haya, maana wanataka kunimeza mchana kutwa, lakini bado ninatumaini ndani ya Bwana, kwanza mimi sitaweza kumezwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa wangu, mwaka huu wa 2020 ni lazima shetani na mapepo yote na wanadamu wale wanaotumika wakajue kwamba the Bible says we are more than conquerors, and that is what we are. Na hatutakiwi tuwe na doubt. Kama Mungu amesema kila neno ambalo kutoka ndani ya kinywa changu alitanirudia bure, litakwenda kutimiza nilivyoagiza, nalo litafanikiwa. Mojawapo ya maneno yake ni kwamba you are more than a conqueror, I am more than a conqueror. Na hiyo neno la Mungu, na alitamrudia aseme, wale watu wa Holy Spirit Fire Deliverance Ministry, nilikuwa nimesema I am more than a, they are more than a conqueror, lakini vile hiyo mambo imekuwa vile maadui nakuja sasa, I have withdrawn. Mungu anasema neno linalotoka ndani ya kinywa changu mimi kama Mungu aliwezi kunirudia bure, maana likirudi bila kutimiza nilivyoagiza, itajua mimi ndiye neno na itakuwa tayari kunielekeza, kunieleza ni kwa nini au kutimiza furaha ya moyo wangu. Maana wale ni watu wangu, ni watoto wangu niliowanunua kwa damu, si kuwanunua na vitu ambavyo vinaharibika. So the Bible says we are more than conquerors, and that is what we are. We should always believe we Tendeka, wewe usiwe katika kutafakari ama kuyumba, maana mtu wa nia mbili asidhani kama ana majibu. Tusimame katika shida na matatizo, tuliitie jina la Bwana, tumtumainie Bwana, na tumtumainia Bwana, basi we get our hope, and that was we call victory.
Oh yes. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
We are more than conquerors. Na ni maombi yangu ukajua kwamba wewe ni zaidi ya mshindi, especially mwaka huu wa 2020. Mwaka huu wa 2020 tusikae kama wale watu wanaojiita majina makubwa, lakini shida wanadumu katika dhambi. Sisi tunajua Biblia inasema we are more than conquerors as long as we know anybody born of God hako na imani ndani yake, na that is the victory that gives us to become victorious na kuweka ulimwengu chini ya miguu yetu.
Oh yes. Oh yes. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mpendwa wangu, 2020 ni maombi yangu ukawe unaelewa Romans chapter 8 verse 31 to 39. Haya maandiko unataka ukayaone in practical form.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni maombi yangu mwaka wa 2020.
Amen.
2 Corinthians chapter 2 verse 14, ukaelewa kwamba vita vyote vinavyoelekezwa, uwe na imani ndani yako, this battle doesn't belong to you. Lolote hata mtu anazungumza, ndugu wewe ni kama wewe hujui unaongea. Tena unamaliza kucheka. Ndugu wewe ni kama hujajua unaongea, lakini wacha tu. Bwana anajua.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani mtu anasema kitu, usikasirike. Ndugu wewe ni kama hujui unasema nini. Mwanamke amekuwa kwa kisima, akaambiwa Yesu, nipe maji. Tangu lini mimi kabila yangu na kabila yako Wayahudi na Wasamaria tukawa ati we can come together? Kwani wewe unakaa hapa na uelewi hii kitu haifanyiki kulingana na desturi na mila na itikadi? Maji gani? Wewe unakuja kwa kisima naona kitu cha kuteka. Yesu hakuwa na shida katika ukame. Ambapo mwanamke kama ungejua yule anakuitisha maji, wewe unacheza tu. Wewe unacheza tu. Yaani hii tu mimi nimekuomba maji na hii mambo yote umefungua kinywa ni kama umekuwa kinanda. Kama ungejua yule mtu anakuitisha hii maji, wewe ungejua.
Hallelujah.
Kumbe wakati Yesu, kumbe wakati au unaambiwa kitu kibaya na hujalia.
Oh yes.
Huyu mzee huyu nimemtumia maneno ambayo anasema lete maji tu, maji ina shida hata kama nikununua sina kulipa. Kwani wewe hujui wewe unakaa wapi? Msamaria na Myahudi tangu lini? Itikadi, mila na hata kina huyu mzee aliyechimba kisima
Yakobo.
Yakobo tangu lini? Siku inakuja ambaye hii kisima mbwa atazalia ndani. Hakuna mtu akunywa hii maji. Hii kisima. Wewe unacheza. Wewe nipe maji ninywe. Wakati sasa huyu aliona Yesu amekuwa so stubborn katika maji, he made a mistake akampa. Akamwambia wewe maisha yako ni ABCD.
Oh yes.
Wewe ni hivi na hivi na hivi. Hata ule bwana umeleta pale nyumbani si wako, wewe ni mkora wa kawaida. Umewahi kuona mtoto naambiwa na mzazi, chukua huu mtungi, nenda ulete maji. Kwanza kimbia haraka maana hata ya kunywa hakuna. Anaenda anaacha ule mtungi anamwambia, nilifika kwa hiyo kisima nikaambiwa ile mambo yote hapa nyumbani. Na maji iko wapi? Wewe unaona hata huyu mtoto anaenda, kujeni, kujeni, wacheni hii maji. Nasema walipofika walisema hata si vile walituambia, hata sisi tumejionea wenyewe.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Huyu Yesu ambaye tuko naye ni mshindi. Ni mshindi. Na akasema hii kisima itasahaulika. Na akamwambia sasa, huyu mzee Abraham, kitu gani mzee amezaliwa juzi? Kabla hajazaliwa mimi nilikuwa kijana, hata hujamea ndevu. Hii ni maneno gani? Mimi nasema ukweli, hata milima kama ule mama aliyezaa milima, mlima wa Kilimanjaro, milima yote, ule mama aliyezaa hiyo milima yote, mimi nilikuwa ninamuona na mimi. Milima ikidungwa nilikuwepo. Hata wakati maji yote inakusanywa, naambiwa kuanzia leo ewe utaitwa bahari, na usifanye mistake kuruka. Mimi nilikuwepo. Tena mimi nilikuwa fundi stadi katika baba yangu, nikamshika ile plumb line, akiambia pila ile dunia inakaa namna hii ikiwekwa, mimi nilikuwa fundi stadi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Kitabu cha Methali 8 kinasema, Yesu anasema nami nilikuwa furaha ya baba yangu. Wakati milima ikija, mimi nilikuwa furaha yake na kila kitu chote nilishuhudia.
Oh yes.
Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Anaposema nimewapa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za yule adui, that is what he means.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na mwito ulio nao na wokovu ulio nao, ni vizuri tuelewe. Biblia inasema the calling of God in your life, in my life, is irrevocable.
Oh, yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile Mungu amekutoa katika giza, yeye mwenyewe akakutoa gizani na akakuleta katika nuru yake ya ajabu. Ana silaha zote za kukulinda.
Oh, yes.
Amen.
Ni kwamba tuamini hiyo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Wapendwa wangu, Mungu ni wa ajabu.